Wenda zao, kwani wanahitaji asasi husika za usalama kuwapa majibu na kuimarisha vitengo vyao vya kiusalama. Faisal Abdurrahman, KTN News, katika kaunti ya Mandera.
Tukirejea hapa jijini, maombi ya kitaifa ya kila mwaka nchini Kenya yamefanyika leo kwenye hoteli ya Safari Park, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amewashauri Wakenya kumshukuru Mola kwa hatua ambazo taifa hili limepiga. Aidha, rais amewataka Wakenya wadumishe amani kabla na baada ya uchaguzi, wakiweka maslahi ya nchi yao mbele.
Wakenya wa tabaka mbalimbali walikongamana kwenye hoteli ya Safari Park kama ada kwa miaka 15, rais akiratibu hatua za taifa hili.
There are definitely more schools and more hospitals than our fathers could ever have dreamed of. Kenyans today live longer than the generation which celebrated the first Madaraka Day. Fewer of our mothers die in childbirth. Many more of our elderly live in dignity, befitting their years of labor. And it is definitely much easier to get around the country now than it was even a few years ago.
Rais Kenyatta alikiri kuwa uchaguzi mkuu utakuwa mzito, lakini sharti taifa lisonge mbele, kila mtu akitekeleza wajibu wake.
Let us work together with the theme of today: love, peace, and unity. We have no other country but Kenya. Irregardless of who wins, this nation must and will endure.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na Naibu Rais William Ruto akisifia mfumo wa demokrasia wa sasa tunapoelekea uchaguzi mkuu ikilinganishwa na miaka ya jadi.
At least our political formations in this election are much more national on both sides.
Maombi hayo yalitoa mwaliko sio tu kwa Wakenya, lakini pia wawakilishi kutoka Tanzania na hata Marekani.
Tuendelee kuomba tena na tena na tena. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu anasikia.
Kenya is a great nation with a bright future. The sun is not setting, the sun is rising.